Halfa ya uzinduzi wa juhudi za seneta wa Bungoma Moses Wetangula kuwa rais iliyopangiwa kuwa tarehe 2 mwezi Aprili imepigwa jeki baada ya seneta wa Kakamega Bonnie Khalwale kusema kuwa tofauti na gavana wa Kakamega ni kuwa serikali ya kaunti haikuwa imefahamishwa mengi kuhusu mkutano huo na kwamba kwa sasa washaelewana na kitakachojiri. Francis Mtalaki anarudi na maelezo kamili.
Unapobisha hodi bango hili au tundiko ndio linalokaribisha Kakamega mjini, seneta wa Bungoma Moses Wetangula akionekana kuwa tayari kumenyana na wenzake katika muungano wa CORD akiwemo kinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wa Wiper. Kulingana na waandalizi wanaoongozwa naye seneta wa Kakamega Bonnie Khalwale, mipango yote ishwari kwa mchakato wake Moses Wetangula mnamo tarehe 2 Aprili.
Position ni kwamba event ambayo iko hapa ni event ya kulaunch presidential bid ya Senator Moses Wetangula ambaye ni senator wa Bungoma, na hiyo event ni event ya chama cha Ford Kenya, na vile wananchi wanaelewa Ford Kenya iko katika CORD pamoja na ODM na Wiper.
Tofauti zilizokuwapo awali ambapo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alitoa kauli kinzani sasa zimetatuliwa. Khalwale anasema kuwa serikali ya kaunti haikuwa imefahamishwa kwa kina kuhusu ni kwa nini Moses Wetangula au Weta kaamua kuzindua kampeni zake katika uwanja wa Masinde Muliro badala ya kaunti ya Bungoma anayowakilisha. Raila Odinga, kinara wa CORD, pamoja na Kalonzo Musyoka na kundi lao wanatazamiwa kuhudhuria mkutano huo kama njia ya kuonyesha ushirikiano wa karibu kwa viongozi hao ambao kwa sasa ndio wanatazamiwa kuwa vigogo wa upinzani nchini. Francis Mtalaki, KTN News.